Watayasema makafiri maneno haya motoni. Fanahnu nukhbiruka, sisi tunakupa habari ewe Muhammad, an takhasumihim, kuhusiana na uhasama wao watakaokuwa nao, fi jahannam, kwenye moto wa jahannam. Leo duniani wana maisha, wako vizuri, lakini kuna siku watakuja kuhasimiana, watapeana maneno makavu makavu, chuki baina yao, kama zile aya za Suratul Ankabut zilizomnukuu Nabii Ibrahim. Watalaaniana wenyewe kwa wenyewe, watagombana wenyewe kwa wenyewe, watashtakiana wenyewe kwa wenyewe. Wa an aqwalihim, na Allah anatusimulia kutokana na maneno yao, wahum fiha, wakati wakiwa humo motoni. Wako motoni, lakini watakuwa wanaongea maneno ya ajabu ajabu kama haya. Qala Razi, mwanachuoni mwingine Fakhru Razi amesema, wa innama, na si vinginevyo, samma Allahu ta'ala tilka alkalimati takhasuman, Allah mwenyewe aliyeleta maneno haya ameyaita kwa lugha ya takhasum, ni ugomvi, utesi. Takhasumu ahli nar, huu ni utesi watakaoteta nao watu wa motoni. Allah kauita takhasuman lianna qaula ruasai, kwa sababu kauli ya viongozi motoni, wakubwa watakavyosema motoni, wanasema la marhaban bihim, hao mnaotuletea wenzetu raia wetu, la marhaban bihim, hawana makaribisho mazuri. Wa qaulu latbai, na kauli ya wafuasi hao ambao wameambiwa la marhaban bihim, wanasema bal antum la marhaban bikum. Sasa haya ni maneno ya kusutana, wakubwa na wadogo wanasutana. Wakubwa inawezekana wamesema kwa nia njema, la marhaban bihim, hapa hakuna makaribisho ya kuwakaribisha, ni mahala pabaya. Lakini maneno hayo hayo yatawakera watakapoyasikia wale watu wadogo, na wao watatoa mbovu waseme bal antum la marhaban bikum, nyie wenyewe hamna mapokezi mazuri. Sasa hii ndo maana ikaitwa takhasum, ni ugomvi, ni maneno ya kiugomvi ugomvi. Min babil khusuma, ujibishanaji huu wa maneno uko katika mlango wa khusuma, ugomvi. Na mfano wa maneno hayo uko kwenye Suratu Sabai. Suratu Sabai kwenye aya ya 31 mpaka 33, Allah anasema hivi: waqala alladhina kafaru, hapa duniani makafiri wanasema, na kufuru sio kabila wala si eneo fulani la kijiografia. Kufuru ni behavior ya mtu. Hata mimi na wewe tunaweza tukawa makafiri. Kukufuru ni kukataa tu. Kuna Waislamu wengi wanachukia ule Uislamu na wanachukia Qur'ani ambayo ni muongozo wa Allah, wameukufuru ule muongozo. Sasa Allah anasema kwenye aya hii ya 31 Suratu Sabai, waqala alladhina kafaru, hapa duniani makafiri wanasema hivi, lan nu'mina bihadha alqur'ani, hii Qur'ani yenu hatuiamini sisi, msitulazimishe kwenda kwa mujibu wa maagizo ya Qur'ani. Qur'ani ndo nini? Sisi tuna miongozo yetu, wana vyao wenyewe. Kwa hiyo kila mtu anasema hili la Mungu halina nafasi hapa, tuna muongozo wetu. La Mungu ndo kalikufuru, lake kalipaisha, kaliweka juu. Kwa hiyo wana vyao wenyewe wametunga miongozo yao, taratibu zao, sheria zao. Sasa Mungu naye kaleta sheria hizi za Mungu zikafanya kazi wapi? Lakini hata wale walio Waislamu hizo za Mungu wanazichukia, wanazipinga kwa kauli kama hii anayosema Allah. Wanasema iwe kwa maneno au vitendo vinaonyesha. Na tunaambiwa katika falsafa ya Kiislamu kwamba lugha ya maneno, lugha ya vitendo ina nguvu zaidi kuliko lugha ya maneno.
Lisanu lhali aqwa wa afsahu min lisani lmaqali, lugha ya vitendo ina nguvu zaidi na ni lugha fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Maneno anasema mimi Muislamu, mimi Muislamu mwenzio, nimeanza kusali kabla hujazaliwa, niko hivi na hivi, maneno anasema, lakini kwenye implementation ana zero au minus. Hataki, hapendi. Sasa kitendo chake kinaonyesha hataki. Acha yale maneno mazuri yanayojisifia. Kwa hiyo wanaomkufuru Mungu, wanaokataa mpango wa Mungu hapa duniani, wanasema kwa maneno na vitendo vyao vinaonyesha, lan nu'mina bihadha alqur'ani, hii Qur'ani hatuiamini, wala billadhi baina yadayhi, wala hatuamini maneno ya vitabu vilivyokuja kabla ya Qur'ani. Kwa hiyo hapa sisi kama tunavyoambiwa sisi, hakuna dini, nchi yetu haina dini, haitoendeshwa kwa mujibu wa Taurati wala kwa mujibu wa Injili wala kwa mujibu wa Qur'ani wala kwa mujibu wa Zaburi. Kuna utaratibu wetu wenyewe ambao utatujumuisha sote, tusibaguane, tuwe wamoja, tupendane kwa utaratibu huo. Kwa hiyo wenye jambo lao ndo wanasema hivi kwa maneno na vitendo, lan nu'mina bihadha alqur'ani katu. Harufu lam maana yake inakataa kuanzia sasa na ever, muda wote ujao. Sasa Allah anasema haya ni maneno yao wanayoyasema hapa, lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, hii Qur'ani kamwe hatuiamini wala hatutoamini maneno ya kitabu chochote kilichokuja kabla yake Qur'ani. Lakini Allah anasema walau tara, lau ingelikuwa unaweza sasa kuona mambo ya akhera, sasa hivi huwezi kuyaona, lakini lau ingelikuwa unaweza kuona kama hayo anayoyasimulia Allah jinsi yatakavyojiri. Lau ungelikuwa unaweza kuona, izi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, siku ambayo madhalim watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao kwenye uwanja wa hukumu, hawajaingia motoni. Wamesimamishwa madhalim waliouacha mpango mwongozo wa Mola wao, mbele ya Mola wao wamesimamishwa. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, wanatupiana maneno. Madhalim wamesimamishwa kwa ajili ya hukumu, wanatupiana maneno kati ya waliotunga miongozo na wakaisimamia na wale waliosimamiwa na wakapewa miongozo, wanarejesheana maneno mbele ya Allah. Yaqulu alladhina studaifu lilladhina istakbaru, walioongozwa watawaambia wale viongozi wao. Yaqulu alladhina studaifu, hawa ni raia wafuasi, ndo studaifu. Watasema raia wale waongozwaji, lilladhina stakbaru, kuwaambia wakubwa wao, laula antum lakunna mu'minin, kama si nyie vichwa maji, sisi tungekuwa waumini. Habari za mambo haya tuliambiwa, sie yote tulisimliwa haya na tulikuwa tunakubali kuyafuata, lakini kwa kuheshimu miongozo yenu, mikakati yenu, usifanye dini bwana wakati uko kwenye ajira yetu, mambo ya msikitini kafanye huko huko msikitini. Kama unapotaka hayo, acha kazi. Unafokewa mpaka usema na kazi yangu nanga zinapaa, wakinifukuza kazi hawa mie nitaishije? Unaona bwana, basi unatii. Habari ya dini tukikuita hapa shura msikiti, bwana nyie nendeni tu ustadhi, fanyeni tu, tuko pamoja. Lakini kumbe mwenyewe walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wenyewe wana amali zao nyingine kinyume na hizi za dini huwa wanafanya. Siku hiyo ndo wanakuja kufokeana. Walioongozwa watasema kuwaambia viongozi wao, laula antum, kama sio nyinyi, lakunna mu'minin, sisi tulikuwa ni tuwe waumini safi, sisi tungekuwa waumini safi sisi. Lakini wamekosa sharti ya imani. Qala alladhina istakbaru, Wakubwa nao watakaposikia kauli hizo wanalaumiwa, hawatokubali na wao hawatoridhia, na wao itabidi waseme. Qala alladhina istakbaru, watasema wakubwa, lilladhina stud'ifu, kuwaambia wale waliokuwa wanawaongoza, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndo tuliokuzuilieni na mwongozo wa Mola wenu ulipokujieni? Tulikukatazeni sisi habari ya dini? Sisi tulikwambieni msimwamini Mungu wenu? Tulikukatazeni kufanya ibada? Sisi tulisema hivyo? Unaona, ndio maana Allah akaitaje takhasumu ahli nari, kutakuwa na uhasama, maneno ya kuhasimiana baina ya wakubwa na wadogo, walioongoza na walioongozwa. Walioongozwa raia watasema, kama si nyinyi tusingepotoka, miongozo yenu kumbe haikuwa sahihi, mmetupeleka pabaya. Wakubwa nao watajitetea, waseme, ala, utasemaje tumekupoteza sisi? Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndio tuliokuwekeeni kiziwizi na muongozo wa Mola wenu baada ya kukujieni? Tulikwambieni mkufuru sie? Tulikukatazeni ibada sie? Sisi tulikuwa tuna mambo yetu, mmetufata tu wenyewe. Mnaiona hiyo mechi itakavyokuwa. Bal kuntum mujrimin, toka hapo nyewe wenyewe mlikuwa ni watu wa kufanya makosa. Yale makosa mlikuwa mnayapenda wenyewe, hatuja kulazimisheni sisi kufanya. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndo tulokuzuilieni na uongofu wa Mola wenu baada ya kukujieni. Bal kuntum mujrimin, lakini nyewe wenyewe mlikuwa ni watu wa jarima, mnapenda kufanya yale makosa ya dini yenu, sio sisi. Hawatukubali watu wadogo, raia. Waqala alladhina stud'ifu, raia watang'ang'ania hoja yao, waseme lilladhina istakbaru, kuwaambia wakubwa wao, bal makru llaili wan nahari, si ndo nyie mlokuwa mnafanya vitimbi usiku na mchana, mnatupangia majukumu mkatutwika sisi tuyaendee kiutekelezaji, kumbe yote yalikuwa ni makosa. Makru llaili wan nahari, mlikuwa mnafanya vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'muruna an nakfura billahi, mlikuwa mnatupa amri ambazo utekelezwaji wake tunamkufuru Mungu, si ndo nyie? Unatwikwa tu majukumu, simamia hilo, hakikisha unafanya hili liwe hivi, hakikisha isiwe hivi. Unapewa majukumu na unapata good certificate of competence, unasifiwa, fulani kafanya vizuri, wanakupa tano. Lakini ukishaacha majukumu yao, hata ukiumwa hawaji kukuuliza hali kitandani. Biashara inaisha pale ukishamaliza majukumu yao tu. Siku hiyo ndo mnaenda kukumbuka, wanaambia bal taamuruna bal makru laili wan nahari, mlikuwa mnafanya vitimbi vya usiku na mchana, mnatupangia majukumu mabaya mazito. Idh taamuruna an nakfura billahi, mlikuwa mnatuamrisha amri za kumkufuru Mungu. Maagizo yenu yalikuwa yanapingana moja kwa moja na maagizo ya Allah. Wanaj'ala lahu andada, na mlikuwa mnatupa majukumu ambayo yanalazimisha taswira yake kwamba Mungu anawenziwe. Ya Mungu yapo tumeyaacha, tumeyatekeleza ya Mungu mwingine. Kama watoaji amri wako wawili, watatu au zaidi, mmetufanya tuwe na amali ya ushirikina, tukatekeleza maagizo ya mabwana wengi, wakati Mungu wa kuabudiwa duniani tuliambiwa mmoja tu. Ndio maana wasema tungekuwa kama si nyie tungekuwa waumini. Tulihubiriwa habari ya Mungu mmoja, la ilaha illallah, tulikuwa tunaambiwa kila wakati. Nyinyi mmetengeneza mazingira ya kwamba tuende tofauti na la ilaha illallah, nyie wakubwa. Bal makru laili wan nahar, lakini mmetufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'muruna, na mlipokuwa mnatuamrisha mnatupa maagizo yenu, an nakfura billahi, tumkufuru Allah, wanaj'ala lahu andada, na tumjalie Allah kama ana wenziwe. Tulikuwa tuna mabwana wengi tunaoabudia.
Wa asarru nadamata lamma raau aladhab, kwa ujumla wote wakubwa na wadogo kwenye nafsi zao watakuwa wanajuta. Asaru watafanya ni siri, yani siri ya kila mtu moyoni mwake. Kila mtu moyoni mwake atakuwa anajuta, kama Allah alivyosema, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Leo wana enjoy life, lakini wallahi kuna siku makafiri wote watajuta, lau kama na wao wangelisilimu. Watatamani lau na mimi ningelishika njia ya Uislamu nisingefikwa na maafa haya, nimeharibu, nimechemsha. Kila kafiri atajuta. Wa asarru nadamata lamma raau aladhab, wote katika nafsi zao watakuwa wameficha majuto watakapoiona adhabu ya Allah. Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na tutawawekea makongwa shingoni mwa makafiri, rings humu shingoni na mikononi kapigwa pingu, na miguuni pia ana pingu, na zimeunganishwa rings ya shingoni na pingu za mikononi na pingu za miguuni kwa minyororo, anapelekwa motoni. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, kwani unafikiri wanaokufuru leo wakafanya watakavyo hawafanyi itakiwavyo, unafikiri watalipwa zaidi ya kile walichokifanya? Kila anayelipwa akhera analipwa kwa mujibu wa alichofanya, itikadi yake na matendo yake mpaka alipoondoka duniani vimehesabiwa. Atakuja kuonyeshwa, nimekuweka miaka 80 duniani, lakini ulichokifanya ni hiki na malipo yako haya. Hadhulumiwi yoyote, hata kafiri hadhulumiwi, haongezewi majukumu au makosa ambayo hakuyafanya, wala kama kuna mema alifanya hayatopotezwa. Ataambiwa tu ulifanya mema kadhaa, lakini yamezidiwa mema yako na maovu uliyoyafanya kwa muda mrefu. Sasa madam mema yako ni machache, maovu ni mengi, utastahiki punishment, unaenda zako katika adhabu. Hiyo ndo hali. Qalu, wanasema watu wa motoni, rabbana man qaddama lana hadha, Mola wetu, yoyote aliyetutangulizia mazingira ya kukaa kwenye adhabu kama hivi, fazidhu adhaban dhifan fi nnari, mzidishie adhabu maradufu motoni. Rabbana, e Mola wetu, haulai adalluna, wanasema watu wadogo hao, hawa ndio waliotupoteza. Faatihim adhaban dhifan fi nnari, wape adhabu mara mbili kuliko utakayotupa sisi motoni. Waqalu, na watasema watu wa motoni, ma lana la nara rijalan, wakubwa hao motoni watasema ma lana la nara rijalan, kwa nini hatuwaoni wale watu? Kunna nauduhum min al-ashrari, tuliokuwa tukawahesabu ni watu wabaya, watu washari, mbona hatuwaoni kwenye adhabu humu? Attakhadhnahum sikhriya, yale tuliyowafanyia ina maana tuliwadhulumu, tuliwakosea, tuliwafanyia istihzai, kumbe wenzetu wako kwenye haki. Amzaghat anhumul absar, au ni wakosefu kweli wa muhumuhumu, lakini tu macho yetu hayawaoni, hawamo humo, wako kwengine, wako firdausil a'la. Inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nar, wallahi hayo ni haki ewe mu'min, huo ni mzozo utakaokuwa unaonekanwa na watu wa motoni, wakubwa na wadogo, wafuasi na waliofuatwa. Aya ifuatayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul innama ana mundhirun, sema ewe Muhammad, qul, sema, fikisha na huu ujumbe kwa watu, atakayeuelewa ni kwa faida yake, atakaoupuuza hasara yake mwenyewe, ndio atakuja kumkuta hayo yanayokuta watu waliopuuza. Qul, sema ewe Mtume, innama ana mundhirun, mimi ninayoyafikisha kwenu ndio jukumu langu la msingi. Nimetumwa mimi mfikishaji tu, muonyaji tu, Ni mfikishaji wa ujumbe. Kwa hiyo niliyoagizwa ni kufikishieni ndo hayo. Kukubali na kutokukubali ni ridhaa ya mtu mwenyewe. Ukiamua uyatupilie mbali, it's a matter of your own choice. Uko huru kuamua utakacho. Qul innama ana mundhirun, sema ewe Mtume, mimi ni muonyaji tu na kutahadharisheni tu. Wama min ilahin, na mnapaswa muelewe kwamba hapa duniani hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki illa Allahu alwahidul qahhar, isipokuwa Allah mmoja ambaye kila kili